Si umetoka kazini kwako umesema kwamba hujaiona simu yangu. Eh? Si umesema hujaiona simu yangu. Kuna kingine cha kuniambia labda?
Sister.
Asante.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.
Safi. Imekuwa vizuri sana umekuja mwenyewe. Unajua kuna kitu nilitaka unisaidie. Bwana, mimi nahitaji madereva. Kama unavyojua mapikipiki yamekaa tu humo ndani. Kwa hiyo nilichokuwa nimekuitia hapa, naomba unisaidie kupata madereva hizo pikipiki zilizobaki, ili tuweze kupata ugali. Wewe si unaelewa?
Sawa. Kuhusu dereva umepata, ila kama utahitaji zaidi ya mmoja pia umepata.
Ndio maana kukubali. Shukrani sana. Kama utaweza kufanya hivyo, basi mimi nafikiri mambo yetu yatakuwa sawa sawa. Umekuta niko nataka kutoka, kwa hiyo umefanya vizuri kuwahi. Kwa hivyo mimi nafikiri kwanza ningeenda kufight jambo langu, mimi na wewe tutazungumza tu.
Sawa, nafikiri ngoja nikalifanyia kazi swala lako.
Sawa.
Basi.
Chemshe anapiga ramli, pesa za majini zimempofusha, vyumba vimejaa vitu vipya, mioyo imebaki vitupu. Mashetani wanamuita kwa majina, wanampa sifa za uongo, anaoga kwa manukato ya dunia, lakini ndani ananuka hofu. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam. Unaweza kuniambia umetoka wapi mke wangu? Unajua nimerudi muda mrefu tu na hukuwepo ndani. Mke wa mtu umevaa nguo za kubana alafu unaenda kutembea. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ilipaswa ukae ndani upike futari, usali, ili kutafuta radhi za Allah. Lakini sio wewe mke wangu, hiyo nguo uliyovaa hata msikitini huwezi kuingia nayo. Shida ni nini mke wangu?
Hivi mume wangu, unataka nivae mavazi gani ambayo yakukuridhisha wewe? Kama ni ushungi nimevaa, kama ni kujistiri nimejistiri, unataka nifanye nini ili ulizike?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi hujaangalia jamii yote inayotuzunguka hapa na nguo uliyovaa, alafu bado unasema umevaa vizuri mke wangu kweli? Hebu muogope Mwenyezi Mungu. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani jistiri ili uweze kurehemewa. Lakini sasa tabia unayoifanya mimi sielewi mke wangu.
Nimekufuata kwenye imani yako wewe. Ili Ili tuweze kuishi kwa amani. Ila naona kama vile yani mambo yanazidi kuwa mengi. Na mwanzo nilikwambia unifuate kwenye imani yangu mimi ili tufunge ndoa kanisani. Hukufanya hivyo. Unataka nifanye nini? Sasa basi, haya ndo mavazi yangu ambayo niliyoyachagua mimi, ndo uhalisia wangu. Naomba unipishe nikapumzike.
Tuongoze njia. Mwevi alitoa tamko, akaacha mababu wa dini ya zamani kwa ajili ya nuru aliyoiona. Uso wa mkewe ukabadilika, sauti
Halo. Nimetoka ndani saa hizi, niko njiani nakuja.
kwenye jua.
Hamna shida na wani.
Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza
Halo?
Halo.
Yes, habari.
Salama, sijui zako.
Niko poa. Bila shaka nazungumza na Miriam.
Ndiyo, ndo mimi.
Unazungumza na Jile, Mr. Library.
Oh, nimekupata.
Kuna jambo nilikuwa nataka nizungumze na wewe kama hautujali.
Sawa, niambie, nakusikiliza.
Miriam, kwa mara ya kwanza uwepo wako ulipokuja karibu yangu, nilishikwa na mshtuko mkubwa sana. Mwili wangu ulijaa ganzi, akili yangu ilishindwa kufanya kazi ipasavyo, macho yangu yalishindwa kutazama kitu kingine kile tofauti na kutazama ubunifu na ufundi aliojaza Mungu mwilini mwako. Mimi nahitaji kusema ukweli mbele zako kwa muda huu na nafasi hii ambayo umeweza kunipatia mimi kwa muda huu. Kiukweli Miriam, kwa mara ya kwanza kukuona ukiingia katika ofisi yangu, nilitokewa kuvutiwa na wewe sana, na hiki ninachokwenda kukizungumza kinatoka ndani ya uvungu ya moyo wangu. Miriam, nakupenda sana, naomba unielewe.
Mbona kama unaongea maneno makali sana? Alafu mbona imekuwa ghafla?
Mapenzi namna yanavyokuja kwenye maisha ya mwanadamu yanakuja kama riziki Mungu anavyoigawa. Inakuwa ni ghafla, haujui muda wala saa. Naomba tu kwa machache hayo ambayo naweza kuzungumza na wewe unielewe na kuhitaji katika maisha yangu.
Sawa, tutaendelea kuwasiliana.
Okay, sawa, ila
Tulicheka tukiwa umati, usiku
naomba uzingatie hilo.
Sawa.
tukabaki peke yetu, machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka.
Sawa, baadaye.
Kila ahadi tuliyoapa Wa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zina
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
SMS zangu nadhani uliziona.
Zina maana gani?
Kama mtu mzima unaweza ukajiongeza kutokana na message ulizoziona.
Nijiongeze nini?
Zuu, unajua ni mwanamke mzuri sana. Mimi nimeshindwa kukaba, nimeshindwa kukaza. Na siku ile pale nilipokuona pale, nilimheshimu yule blaza wako. Mimi ningemaliza kila kitu pale pale. Ulinibamba.
Wewe tena koma kunifuatilia. Hujui kama mimi ni mke wa mtu? Hulijui hilo? Tena kinakaa mwezi wa Ramadhani eti kinatongoza tongoza. Hivi ona akili wewe? Hivi wewe akili zimo? Yaani wewe sikuelewi unajua. Wewe tena koma kunitumia meseji. Tambua kama mimi ni mke wa mtu. Iwe mwanzo na mwisho.
Zuu. Zuu. Hizi tunavaaga mchana, usiku tunavaa nyeusi.
Tulicheka tukiwa umati, usiku tukabaki peke yetu. Machozi chini ya tandiko, simu zikipiga, roho inaruka. Kila ahadi tulioapa ikawa karatasi kwenye jua. Maisha yetu na somo hapa kati ya dhiki na rehema, nafsi zinapigwa mawimbi, lakini tumaini kwa wingi wa mbingu. Maisha yetu na somo, tunajifunza uchungu na subira, tukirudi kwenye dua ya alfajiri, tukisema Mola tuongoze njia.